Ehe.
Siku naitumia hiyo sabuni nikasikia kama mkono inawaka moto.
Mkono unawaka moto. Punguza hiyo ya kwangu moja wapo. Ulipokuwa unatumia hiyo sabuni,
Nikasikia mkono unawaka moto.
mikono ikawa inawaka moto. Sasa ulikuwa unakimbia, ulikuwa unakimbia nini?
Sikuamini, nilikuja tu kugundua niko nje.
Ukaja kujua uko nje.
Ndio.
Na swala la miguu,
Na swala la miguu linakuwa miguu zinakuwa zinawaka moto. Pia na tumbo linakuwa linaniuma sana, ndio maana kwa sasa nilikuwa sipo hapa, nilikuwa huko nje, tumbo lilikuwa linaniuma sana.
Haya, weka mkono kwenye tumbo lako, sema Yesu.
Yesu.
Rudia tena Yesu.
Yesu.
Rudia tena Yesu.
Yesu.
Unajua ukitaja jina la Yesu, giza lote huwa linaharibika. Sasa nataka uone pale kwamba katika jina la Yesu ndani yake kuna nguvu, mtu akilitaja. Katika Mathayo sura ya 8 inasemaje Biblia yako? Mwenyewe aliutwaa, mwenyewe aliutwaa, mwenyewe aliutwaa. Sasa tunataka tuone sasa hivi Yesu anatoa udhaifu wa huyo mpendwa.
Yesu.
Nataka wote tuwe tunaangalia pale na kusikiliza ni nini atakifanya anayeitwa.
Yesu.
Mwenyewe aliutwaa.
Yesu.
Soma hapo.
Yesu.
Rudia tena.
Mwenyewe
Aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
Sasa ndo anayeitwa hapa ili aje atoe udhaifu na hayo magonjwa.
Mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
Rudia tena.
Mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
Mwenyewe aliutwaa udhaifu na kuyachukua. Ndo anayeitwa hapo sasa. Acha tuone kama atakuja kufanya kazi yake kwa huyo dada. Tena mimi acha nikae. Kae hapa. Kwa sababu mwenyewe Anafanya hiyo kazi. Kwa tunapokupa maelekezo, ni sana kumwandaa mtu akutane na afisa Yesu, kwamba unapotaka kwenda mbele za Yesu unatakiwa ufanyeje.